Na mpenzi mtazamaji wa Asili TV Online, leo tuko hapa kwenye tamasha kubwa, tamasha la vijana, tamasha inaitwa Youth Capacity Network. Ni tamasha ambalo limebeba vijana zaidi ya 1,000, lakini hapa mlangoni tuko na kijana ambaye ni mjasiriamali, atatueleza anaitwa nani. Kijana, mambo vipi?
Sasa habari yako?
Waambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Frank Nachimbinya, unaweza kaita jina la Nachimbinya mjasiriamali.
Yes, Frenki Nachiminya, nimeona namna ulivyofanya ubunifu mzuri sana. Hebu eleze watazamaji hichi ni nini na kwa nini umeamua kufanya hivi. Karibu sana.
Hili ni jiko ambalo linatumia oili chafu kifupi, na nimebuni hivi kwa ajili ya kupunguza nishati ya matumizi ya mkaa ambayo inapelekea ukataji wa miti kwa kiasi kikubwa. Kwa hapa tunaenda kupunguza upotezaji wa misitu, lakini pia uchafuaji wa mazingira. Hii oili ni ile oili ambayo inatoka kwenye vifaa vya moto, magari, pikipiki. Gereji nyingi wakipokea vitu kama hivi hapa huwa wanamwaga. Sasa sisi tunataka tuchukue ile oili ambayo inamwagwa tuje tuitumie kama chanzo cha kitu kingine.
Naam, baada kuna mtu kaoji kwamba hii inaweza kuivisha maharage
Hii hata kongoro inaivisha.
mpaka kongoro inaivisha. Kwanza nikupongeze sana, lakini pia mezani kule nimeona kuna vitu kama sabuni na vitu gani. Hebu tuambie hivi vitu pia unaweza ukavitengeneza wewe au kuna namna nyingine unavipata?
Kiufupi kama nilivyokuambia, mimi ni mjasiriamali na hivi vyote navitengeneza mimi.
Yes.
Hizi ni batiki ambazo unaweza ukashona gauni, ukashona shati, lakini pia hizi ni sabuni ambayo tunaita soap dish.
Yes.
Wakina mama nadhani wanafahamu. Unaweza kuoshea vyombo, ukafanyia shughuli mbalimbali kwenye swala zima la usafi.
Okay, nikushukuru sana na watazamaji, unaweza kuambia unapatikana wapi na pengine gharama zako zikoje, labda kwenye jiko na pamoja na batiki.
Batiki kwa mfano upande ule pale ni zile ni pande mbili ambazo sana mita 3.25 ni shilingi 23,000. Na kwa upande wa majiko inategemeana na mteja unataka jiko la design gani, kwa sababu hapo tuna hili ni jiko la kawaida la kupikia, lakini hapo majiko ya chips, hapo majiko ya kupikia kwenye mgahawa, majiko ya juisi, kuna vitu vingi. Kiufupi ningependa kuwakaribisha ofisini kwangu Nachimbinya Workshop pale juu mkabala la polisi.
Ya mpenzi mtazamaji wa Online TV, leo ilikuwa ni tukio kubwa, na naamini vijana wengi hawajatoka hivi. Tunaona mjasiriamali akiwa anatengeneza kitu ambacho kiukweli ni kitu cha maana sana. Tunaona oili chafu ambayo tunaamini kabisa ni kitu ambacho kinatupwa, lakini sasa kimekuwa ni thamani kubwa. Ni ile juhudi ya kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa serikali ya awamu ya sita, kupiga vita matumizi mabaya ya mkaa na kutumia nishati safi. Tumeona nishati ya oili. Kutoka hapa New Digital Pub, unaitwa Kapa kutoka Asili TV. Thank you.